Msanii wa Bongo Flava na mmiliki wa lebo ya WCB si mwingine ila ni Diamond Platnumz. Ameweza kuonesha mafanikio makubwa kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, na hii imedhihirika baada ya vile vile ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na mambo mbalimbali yakimuhusu msanii huyo. Sasa kubwa zaidi ambayo nakuletea hii leo kutoka kwa mmiliki huyo wa WCB Diamond Platnumz, kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya Instagram, kuna picha ambazo zimekuwa zikisambaa, picha tofauti tofauti zikimuonyesha akiwa na mkali kutokea Nigeria, mkali wa Medicine JAYWILLZ. Sasa ni kile ambacho kinaendelea kutoka kwa wawili hawa. Ukipita kwenye Instagram yake JAYWILLZ utakutana na ujumbe ambao ameandika Diamond featuring yeye mwenyewe, yani ameshirikishwa msanii huyo kutoka Nigeria na Diamond Platnumz. Tunajua kabisa msanii huyo bado ni mchanga, lakini ni msanii ambaye amekuja na track inayofanya vizuri na ina hiti kweli kweli kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Lakini msanii Diamond Platnumz akaona isiwe tabu, akaamua kuvunja ukimya na kujisogeza kwa msanii huyo, na hivi sasa tegemea kolabo kubwa kutoka kwa wawili hao. Je, itakuwa ni katika album yake Diamond Platnumz au ni single tu anaamua kurelease? Lakini najua kabisa Diamond Platnumz amekuwa akifanya nyimbo na wasanii mbalimbali kutoka Nigeria, wakubwa na wengine wakubwa zaidi kwa upande wa game la muziki wa Afrika. Lakini hivi sasa ameamua kumchukua msanii huyo ambaye ni chipukizi kutoka huko Nigeria, lakini pia anafanya vizuri kwenye muziki wa huko Nigeria na kibao chake kinachokwenda kwa jina la Medicine. Hivyo tegemea wawili hawa kufanya collaboration hiyo na itakuwa kubwa zaidi. Sasa cha muhimu na kitu ambacho ningekusii au ningekuomba mdau wa Msasa Media, fanya kama una subscribe kwenye YouTube channel yetu inakwenda kwa Msasa Media, lakini kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOHARD, nachokuomba fanya kama una subscribe tu. Bana, Msasa kisasa zaidi.